Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakuletea mkaguzi msaidizi wa polisi ambaye ni mratibu wa dawati la usalama wetu kwanza na kaimu mkuu wa polisi jamii wilaya ya kipolisi Chanika, Afande Masumbuko Ngoso, aliyekuwa mgeni rasmi kwenye mahafali na uzinduzi wa Malema Day Care Center iliyopo mtaa wa Lubakaya kata ya Zingiziwa nje kidogo ya Chanika. Katika mahafali hayo ya Malema Day Care Center, Afande Ngoso amesimama kama mgeni rasmi kwa niaba ya Afande OCD wa wilaya ya kipolisi Chanika, ambapo amesema taasisi za elimu zinafuata misingi ya taaluma moja kwa moja na kupeleka kwake Afande Masumbuko Ngoso.
Tukiangalia katika taasisi za elimu zinafuata misingi ya kitaaluma. Tukichukulia mfano wa Jean Piaget, huyu ni mwanasaikolojia ambaye alikuwa anaelezea mchakato wa kukua kwa akili ya binadamu. Kwa hiyo yeye alielezea kwamba kuna hatua nne katika ukomavu wa akili. Hatua ya kwanza alitaja kwamba ni sensory motor stage ambayo inaanzia miaka 0 hadi miaka 2 hapo. Lakini hatua ya pili alitaja kuwa ni pre-operational stage ambayo inaanzia hiyo miaka 2 na kupanda juu mpaka kwenye miaka kama 5 hivi mbele. Lakini baadaye alizungumzia kuhusu concrete operation stage ambayo inakuwa ni zaidi ya miaka kuanzia miaka 6 na kupanda juu. Na hatimaye akawa ametaja formal operation stage kwenye miaka 11 na kuendelea mpaka utu uzima. Alielekeza kwamba mtoto anacholishwa akiwa na umri mdogo ndicho ambacho kitamjenga awe mtu wa namna ambavyo anaonekana. Kwa hiyo katika jambo hili tunatakiwa kujifunza kwa makini sana, ni elimu gani tunawalisha watoto wetu, ni elimu gani tunawalisisha watoto wetu tukiwa nyumbani, tukiwa hata katika maisha ya kawaida mtaani, na hata tukiwa taasisi zetu za vituo vya kulelea watoto na hata kule shule. Kwa hiyo sisi kama walezi lazima tuangalie hicho kitu kwamba tunawalisha watoto mambo ya namna gani. Nitawatolea mfano. Katika dini tumejifunza kuna kisa cha Yusufu. Yusufu aliweza kushawishiwa afanye zinaa na mke wa Potifa, lakini Yusufu aliweza kukataa kwa moyo wa dhati kabisa na akakimbia, ingawa alishurutishwa kwa namna moja au nyingine. Kitu ambacho tunajifunza hapa kilichomfanya akatae ni kwa sababu alitengenezewa hofu ya Mungu. Takbir! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nazungumza na nyinyi wazazi kwamba Yusufu aliweza kukataa zinaa kwa sababu alikuwa ametengenezewa uadilifu. Kwa namna hiyo ninatoa wito kama ambavyo Biblia imeelezea, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo inaonesha kwamba ni lazima tumlee katika maadili ya kiroho, maadili ya kijamii na kimwili, ili tupate mtu ambaye ana haiba njema. Kwa hiyo hicho lazima tukiangalie na tukisimamie. Aya hiyo niliyoisoma inatoka kitabu cha Mithali sura ya 22 na ile aya ya 6. Lakini katika hadithi moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelezea malezi, aliweza kusema chezeni nao kwa miaka 7, wafunzeni kwa miaka 7, wafanyeni marafiki kwa miaka 7. Kwa hiyo ukijumlisha ile miaka utakuta ni kijana ambaye ana miaka 21 anajitambua. Kwa nini alisema wachezeni nao kwa miaka 7? Kwamba miaka 0 mpaka 7 ni umri ambao baba na mama unatakiwa umlisishe mtoto maadili yaliyo mazuri. Na ndiyo maana hata sasa wakiwa hapa katika kituo cha daycare lazima tuangalie tunawafundisha nini, tunawaelekeza nini, ili kusudi tujenge taswira ya maadili ya Kitanzania ambayo ni bora. Kwa mfano kama hapa kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa na challenge kidogo, Kwa mfano ilikuwa inazungumzia mapenzi, sijui mapenzi, haikuwa inaswihi katika muktadha wa tukio la leo. Kwa hiyo mimi ningetarajia kukuta labda wangesema milango ya fahamu mingapi? Wanaitikia, wanasema mitano. Ya kwanza ni masikio, kusikia. Ya pili ni macho, kuona. Ya tatu ni pua, kunusa. Ya tano ni ngozi, kuhisi. Kwa hiyo tayari tunaona ya kwamba mzazi anajifunza, kumbe mtoto wangu amefundishwa milango ya fahamu. Haya, swali, milango ya fahamu iko mingapi? Mitano.